Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Mchungaji Yohana William wa kanisa Neno la Unabii hapa Iringa mjini. Bwana Yesu kuamkia jana amenipa ujumbe kwa habari ya mji huu wa Iringa. Amelalamika sana, ameniambia huu mkoa umejaa uovu, yaani kasema wazi wazi kwamba kuna jambo linakuja, mkoa wote wa Iringa unahitaji kufunga na kuomba kwa siku 7 ili waepushwe na hilo, kwa sababu ya hatia kumwaga damu, manake kuua. Eneo hilo ni baya sana, kuna uharibifu sana. Kwa hiyo tumetakiwa wote, sijui wewe umjui Mungu, si unamjua, wote, yani kama ilivyokuwa Ninawi. Huo ndio ujumbe ambao Bwana Yesu amenipa wa mkoa wote wa Iringa, mkoa wa Iringa, mkoa wa Iringa, na nimepewa kutangaza. Kwa kama wewe upo hapa Iringa, huu ujumbe ukufikie, ukufikie huu ujumbe. Tufunge siku 7, tuombe rehema na kutubu dhambi kwa Yesu. Usitubu kwa mwingine, kwa sababu mwingine hana kibali cha kusamehe, ila Yesu Kristo anacho kibali cha kusamehe dhambi. Tena anayo amri, ndio Biblia inasema anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Kwa hiyo usijichanganye ukawa unaenda si kwenye mavitu mengine ambayo hayana amri. Mwenye amri yuko mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake ndiyo aliyo na amri duniani ya kusamehe dhambi. Kwa nafasi hii Bwana Yesu ameitoa, kuna jambo analeta kama adhabu, na ukiangalia hata nchi yetu haiko vizuri, lakini mimi nimepewa kipande hicho ili upate ufahamu katika mkoa huu, kwa sababu mkoa huu na mimi nipo, lakini nimepewa kusimama katika eneo la kutangaza na kufunga na kuomba, kuwaambia wenzangu, jamani, kuna jambo linakuja baya, tunahitaji kuomba, tunahitaji kufunga na kuomba kwa sababu ya uovu uliopo, dhambi zilizopo. Manake jambo lolote likifanyika baya, uovu ukishafika kule, huwa Mungu lazima apeleke hukumu. Kwa hiyo tunahitaji kubadilika, tunahitaji kufuata maelekezo kama Bwana Yesu alivyoyatoa. Kona kuomba mtu wa Iringa popote, sambaza ujumbe, waambie na wengine, tuogope hicho kinachokuja. Hilo linalokuja tuogope, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo taarifa ni hizo, na nitaendelea kutangaza kwa kadri yanavyonijalia, ili watu wajue hali tulionayo sio nzuri, kwa sababu anatoa taarifa kabla lijatokea. Mungu alivyo huwa hafanyi jambo asipowajulisha watumishi wake. Kwa hiyo hii amenijulisha kwa ajili ya mkoa huu, nimeelekezwa Iringa, tubu dhambi, omba rehema na kutubu dhambi kwa Bwana Yesu ili upate kupona, uepushwe na jambo hilo. Tuombe wote, watu wachungaji wa makanisa, Watu wa kawaida ambao sio wa makanisa, unaomba kwa Yesu maadamu mdomo unao, tubu.